Masoko Cup 2026. Hii sio ligi ya masiara, hii ni pambano la undava, ubabe, kujitangaza kwa masoko yote Dar es Salaam. Ligi itakuwa ya moto kupita kawaida. Dabi zimeanza kuota mapema, tambo zimeanza kusikika kila kona ya jiji, na fomu za kushiriki zimeanza kuisha kwa kasi ya ajabu. Masoko makubwa yenye majina makubwa tayari yamechukua fomu zao mapema kujiandaa kuonyesha ubabe kwenye Masoko Cup mwaka huu. Soko lako litasimama wapi msimu huu? Mtabaki kuwa watazamaji wakati wengine wanachukua heshima. Hii ni nafasi ya kipekee kabisa kwa soko lako kuonyesha vipaji vya wachezaji wenu, kujenga umoja na ushindani wa kweli, kuchukua ubingwa, lakini kingine kutengeneza biashara. Kama hujiamini, weka pembeni brother. Chukua fomu sasa hivi, hakikisha soko lako linakuwa sehemu ya historia. Heshima ya soko lako, jina lako, mtaa wako. Karibu kwenye vita ya ubingwa.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia.
E bana, msimu wa Masoko Cup 2026 hii ni nyingine tena ufukweni mwa bahari ya Hindi, lakini leo tuko Kigamboni na inaweza kuwa ni jibu kwa washikaji wangu wa feri. Hawa jamaa bana wamesema wanataka kujibu direct. Wanashiriki msimu huu wa Masoko Cup 2026 kwa mara ya kwanza. Naitwa Evans Latu. Karibu tukuhudumie kimichezo, na leo niko na jamaa zangu kutoka Kigamboni. Hawa jamaa wataniambia kwamba wana michongo gani, nini ambacho kinaendelea, lakini ni bahari. Umetoka kuiona bahari na wamesema wanaijibu feri. Feri bana walifanya event yao nzuri sana kuchukua fomu katikati ya maji na mbilinge zilikuwa nyingi, lakini leo niko Kigamboni. Hawa watu wote hawa ndo wamiliki wa timu, watu wote hawa wamiliki wa timu, watu wote. Ehe. Sasa ngoja nikwambie kitu. Hii inaitwa Masoko Cup. Alafu utaniambia wewe jina lako nani na timu yako inaitwa timu gani, kama kweli unachukua ubingwa.
Kwa majina naitwa James Beno Ngailo, natokea hapa jijini Dar es Salaam, mkoa wa Njombe.
Unatokea jijini Dar es Salaam, mkoa wa Njombe.
Mkoa wa Njombe nyumbani.
E bana ikali, e bana ikali. E bana umepiga punchline. Unatokea jijini Dar es Salaam, mkoa wa Njombe.
Mkoa wa Njombe. Maana nimetoka Njombe kufuata hii hapa ambayo ni timu inaitwa Sinda. Ushanielewa? Tumetoka Njombe. Sinda hii ambayo ni jina hili, sio kama jina ya kubahatisha, ni kisiwa kile pale. Tumetoa jina ile pale, tumeleta hapa. Kile jina ni jina maarufu duniani. Na hii timu sio kama tunabahatisha bro. Tunafanya kweli mwaka huu. Ushanielewa? Hatumwachi mtu. Yaani mwaka huu, yaani mtu akiingia ndani mtutu, akitoka nje mtutu. Ushanielewa?
E bana sikia hiyo. Akiingia ndani mtutu, akitoka nje mtutu. Huyu ni jamaa pekee ambaye anaishi Dar es Salaam lakini ametokea Njombe Dar es Salaam. Wewe hujanielewa. Mambo vipi?
Mambo poa kama kawaida.
Kama kawaida. Wanakuita nani?
Kwa jina alimaarufu naitwa Rashid Shaibu, ila jina la utani naitwa Kukuto au Kamzulu Pesa au Bosi Kalewa. Kwani mimi ni mtu wa kwanza ninapata shoti kwenye mipira. Mimi hii kushiriki soma la kwanza Masoko Cup, tumejitahidi wana wa Kigamboni, tumeingiza Simba inaitwa Sinda Island, ambao sisi tumekuja hatujaja kuchekesha. Sisi tumekuja kushinda, tuchukue ubingwa. Na sisi hatujaja tushiriki. Sisi tumekuja kushindana. Tunataka turudi na kombe huku Kigamboni Sinda Island. Sijui hatuna Ilala, hatuna Temeke.
E bana nipe umemgusa Ilala?
Hey, Ilala mimi namjua.
Unamtaka Ilala? No, subiri, unamtaka Ilala?
Ilala mimi namjua, hata mechi ya kwanza tumenipangia Ilala. Pale pale kama Ilala Bungoni au Ilala sokoni. Wanipangie ule mtu, afu uone mimi namfanya nini? Kwa sababu ya timu mimi najua. Kama Ilala Bungoni au Ilala sokoni ndani.
E bana
Nataka yoyote ule. Nipangieni.
mwenyekiti wa Ilala na bwana Twalib, huyu jamaa anawataka dakika 20 nyingi.
Sisi ndio Simba Sinda Island. Hey. Hey.
Bro vipi?
Tupo
Safi sana blaza, kama kawaida wananiita Malume kwa bichi au kwa majina anajulikana Richard Fabian Legu.
Kama kawa. Unakuita nani bro?
Tunashukuru Masoko kwa kujiongeza kutuletea kapu, maana sisi hapa tunashiba sana samaki, tuna protini za kutosha. Sasa tunataka mbuzi watoke nje waje kufia kwa wauza supu. Hey, wale ni mbuzi, wale ni mbuzi, na sisi tumekula sana samaki. Sasa tunataka mbuzi. Tunaanza na mbuzi wa Ilala. Wakifika hapa mbuzi kafia kwa muuza supu, imeisha hiyo.
Oya, yani kwa tuseme nyie mmekaa kama kikao hivi mkaitamani Ilala peke yake, ama kuna masoko mengine mnatamani?
Yaani sisi tunamtaka yoyote, ila tunamtaka Ilala kwa sababu Ilala anaaminika yeye ndo yeye.
Sisi tunataka Ilala kwa sababu vipaji vingi vinatoka Ilala.
Huku mmekuja kuzindua vipaji vipya.
Wewe unacheza mpira?
Sana.
Blaza, niachie, niachie. Niachie malume. Niachie malume. Mpira uwapo malume.
Mmoja umeenda off.
Ehe. Twenzetu. Ah, malume.
Hiyo ni for example.
Hiyo inaitwa?
Ni for example kwa sababu hata mpinzani ukimpiga usitoe mapigo yote, mengine unayaficha. Asiamini atue. Aje uwanjani.
Wewe unajua mwanangu, wewe unajua, nisikilize basi. Feri naye ni soko kubwa na linavua kama nyie na wanabichi na wanashiriki.
Ndio, watu wengi blaza wamekalili Kigamboni ni feri tu, huku hawajawahi kukalili fresh.
Feri kila miaka wanashiriki alafu wanafeli.
Umeelewa? Huku hawajawahi kushiriki.
Feri washashiriki karibia huu mwaka wa tatu, lakini wanafeli.
Wanakaliligi ni feri. Sisi tuna tofauti na feri. Feri wana soko lao na sisi tuna masoko yetu hapa. Ukitembea utayaona, mwenyekiti atakuonyesha. Umeshaelewa? Feri wana utalii wao na sisi hapa tuna utalii wetu. Kwanza ukifika hapa sio tu mpira, kuna utalii wa aina nyingi. Kwa mfano jina letu tu Sinda, kile ni utalii mkubwa. Yaani hapa kuna utalii mkubwa sana. Ushaelewa?
Tunataka tuende Sinda sisi.
Sinda ukifika utahadisia. Sio tu klabu.
Yeah.
Yaani klabu unavyoona wachezaji wake tulivyochangamka na Sinda nenyewe imechangamka hivyo hivyo.
Bana, nipe tano naongea na washikaji wengine. Blaza vipi?
Fresh kama kawa.
Wao kuita nani?
Wananiita Pacome Zouzoua.
Ah. Bwana Pacome.
Yeah, Pacome Zouzoua.
Hichi umevaa kichwani nini Pacome?
Bana, hichi ni mojawapo ya utalii kama ulivyokuja hivi, unaona hii hapa hii. Hii inamaanisha kwamba huu ni mpira tosha.
Inaitwaje?
Yeah, hii inaitwa kapu hii.
Hii inaitwa net.
Yeah, neti inaitwa neti.
Ni goalkeeper.
Yeah.
Unacheza mpira bro?
Yeah, mpira upo, mpira upo. Yaani mpira upo.
Naona umevaa t-shirt ya Chelsea.
Yeah, mpira upo kabisa.
Unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 7. Yeah.
Kwa ni bwana Pacome.
Pacome Zouzoua.
Okay, hebu tuzungumze kidogo. Unataka unigusie mali?
Hamna, zungumza tu, zungumza, zungumza.
Uwe muoga bwana Pacome.
Hapana, zungumza, zungumza.
Ogopa mali.
Na mimi siwezi kuogopa la nini.
Au basi nikupatie mali.
Yeah, naweza nikaugusa.
So kugusa, piga mali.
Ile. Bana, sisi salamu zetu bana.
Bana, nimekutana na Pacome wa bei ya jioni.
Ya. Sisi bana salamu zetu sisi bana tunawataka watoto wa Ilala. Kawape kabisa salamu.
Wanakusikiliza na kutazama.
Watoto wa Ilala tunawapa salamu kabisa kwamba sisi kile kombe letu tunakuja kulichukua huku. Ya, na pia tunawaambia kabisa kwamba nyie Ilala amejichanganya.
Na kuna mshindi wa kwanza anaitwa Temeke Stereo anakusikiliza.
Ndio.
Unamwambiaje Stereo?
Ah, yule mtoto tu kwetu yule. Mimi siwezi nikamhofia yule. Yaani yule mtoto kwangu yule. Yani yule atoboi kokote.
Huyu jamaa amesema Temeke Stereo ni Zuchu.
Ya, huyo ni Zuchu kabisa, hiyo Temeke Studio ni Zuchu.
Bana, tano hii hapa mwanangu. Bana, huku kuna mambo bana. Kuna mtu anatoka Njombe ya Dar es Salaam, kuna ambaye anaita Temeke Stereo Zuchu. Stereo leo ameitwa Zuchu. Mali vipi?
Safi safi kabisa.
Wewe ndio umeleta hii balai.
Yaani hii salamu inapelekwa sio kwa Ilala peke yake. Hii ni salamu kwa masoko yote walioshiriki katika haya mashindano. Yaani sisi ndio watetezi wa Kigamboni.
Bana, jirani yenu Ferry Market wao wametuma salamu kwamba yoyote anayevuka maji na yuko nje ya maji halali yao.
Watu wa bichi tunajuana. Yaani vile anavyozungumza yule feri anaifahamu Sinda ni nini. Kwa maana yake sisi kodi zetu zinajuana. Kwa kuhusu kuongea kwao, lakini anajua anaongelea watu wengine wa mbali, sio Sinda. Kwa sababu Sinda sisi tunajuana kodi zetu.
Bana,
Tunatoa salamu kwamba ni ndugu zetu.
kuna wasiwasi na upata hapa. Naona vijana wa Sinda kidogo 1 na 2, yani kama bie
Au no, au ni vijana wetu, lakini pia ni watu ambao wamecheza mpira wanajua nini.
au ndio timu yenyewe. Tunaona hata Mnyamwezi anavyoniangalia.
Na anakutamani sana yule. Anataka kuna vitu muuliza, anataka mzungumze.
Anataka tuzungumze.
Lakini all in all kwamba tunategemea kupata mchezo mzuri katika mashindano ambayo yanakuja kupitia Sinda. Kwa hiyo mashabiki wakae mkao tayari kwa ajili ya kufanya ushindani katika haya mashindano.
Hebu tupe story kidogo. Mimi na Kimu hatujui hiyo Sinda ina nini? Yaani hicho kisiwa kina nini ndani?
Sinda ni kisiwa cha utalii, na utalii ule kwa kule, hizi shughuli unazoziona hapa za uvuvi na kuna vitu ambavyo vipo. Kuna kitu kinaitwa mbuyu chupa.
Mbuyu chupa.
Mbuyu chupa, una shape ya chupa, ipo Sinda pale. Ukienda kule ndio utalii wenyewe pia huo. Kwa hizo shule ambazo zipo unaenda kusoma kuna nini kule? Kunakuwa kuna vingalawa hapa vinatoka hapa vinaenda kwa ajili ya kwenda kufanya utalii. Kwa hiyo ni kisiwa ambacho cha utalii.
Na kule kuna watu wanaishi mule.
Sio watu wa kuishi kama tunavyoishi huku. Ni kwenda kwa sehemu kwa ajili ya kufanya utalii na kurudi.
Yeah. Akai mtu kule.
Hakuna maisha ya watu kama kujenga nyumba, hapana.
Bana, hebu niambie mwalimu, issue ya kwamba nyie ni wachawi sana ikoje hii? Hii mimi nimeisikia mara mbili tatu kwamba bana watu wa Sinda wale wanamchimbia samaki anaitwa Bunju chini, wanamfukia, wanaondoka, wanaendelea na shughuli zao. Na mwaka juzi tuliambiwa hapa hapa pia anachimbiwa Bunju. Hii imekaaje?
Kamati ya uchawi ni mkabidhi mwenyekiti aje kulijibia hilo. Mwenyekiti bwana, hili swali la kwako.
Mwenyekiti njoo bana. Mwenyekiti njoo bana tuzungumze. Mwenyekiti, mambo vipi?
Safi bwana, mambo vipi?
Mamilioni ya Watanzania wanakuangalia sasa hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdul Mweta, hilo jina lenyewe la mpira. Kama kidogo ungekuwa umri umeenda, ungejua Abdul Mweta ni nani na amefanya nini katika soka la Tanzania. Ya, ndio mimi Abdul Mweta.
Bwana Mweta, naona unaendeleza falsafa ya mpira hapa.
Falsafa ya mpira inaendelea, tulikaa na vijana wenzangu na wazee wenzangu tukasema Masoko Cup, na sisi kwa sababu tuna masoko tukaona sio vibaya na sisi tukaendeleza timu yetu ambayo inaendana na ligi ya masoko.
Lakini umefuatilia sana Masoko Cup, ni mashindano yenye ushindani mkubwa. Kuna tashtiti, kuna tambo, kuna ubabe, kuna undava, lakini wote wa kifutiboli. Vijana wako wote wamechokozwa na mtaka Ilala. Wewe unasemaje?
Hawa vijana uliona wanachokeza, wanachagiza, hawa sio wachezaji. Hawa ni watu wale wa vibe katika mpira. Wachezaji wapo, wameshaandaliwa, au ndio watakuja kuonesha burudani na ladha. Mchezaji anakuwa haongei kwa maneno, anaongea kwa vitendo. Ukiona mtu anaongea sana anatamba, huyo mshabiki. Ya,
Sikia Maxi Nzengeli anacheza timu yako.
Yule Pacome hata dada mbili hawezi kupiga. Pacome gani?
Pacome umemkataa?
Yule sio Pacome.
Bei ya jioni Pacome.
Sio Pacome. Yule anampenda tu Pacome, lakini hana uwezo kama Pacome. Ila watu wana uwezo kama Pacome tunao.
Unajivunia nini sana kwenye soko lako?
Soko langu kwanza nalijivunia kwa sababu ni sehemu ya utalii, ni sehemu ya watu wanafanya shughuli za biashara, watu wanafanya shughuli za uvuvi, na sasa hivi kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea sera ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo mipango inapoenda baadaye na bichi zetu ziendelea kukua na watu watapata fursa za maendeleo na serikali pia itapata kipato.
Na vijana wanapataje hela hapa?
Hapa wanapata hela kwa namna nyingi. Kwa mfano mtu wewe ukinunua samaki wako, ukinunua unawapelekea vijana pale, ile kupaa tu anakutengenezea unampa hela. Alokuuzia utampa hela.
Unaenda kuvua
hata utampa hela. Alokuuzia mfuko wa kubebea utampa hela.
Mwenye boti
unampa hela. Kwa hiyo na maana huku fursa ni nyingi, na wewe mwenyewe kama unavyoona kulivyochangamka, na usalama pia wa kutosha.
Hapo usalama wa kutosha.
Wa kutosha sana. Hata mkisahau hii na yenu kesho mtaikuta. Ya, bila shaka.
Bwana mwenyekiti, mimi tumekuja hapa kuzungumza na wewe lakini tukiwa tuna wasiwasi. Mashabiki mnao?
Washabiki wengi sana. We mwenyewe unavyoona mabichi boys. Beach Boys, sehemu za Beach Boys nafikiri unaelewa vibe zao. Kuna wengine hawajaja hapa, wakija hapa atakuwa patoshi.
Bana, tulitoka Mchikichini wakasema kwamba bana haiwezekani mtu kao unashinda na shombo ukashinda mpira.
Haiwezekani kwamba ushinde na shombo ukashinda mpira. Hapana, vipaji viko sehemu yoyote.
Mimi nitakuonyesha clip hiyo.
Ya, mimi nakwambiaje vipaji.
Bana, watu wanakaa na shombo watashindaje mpira?
Viko sehemu yoyote. Hata Mabichi Boys wa feri wao wenyewe ligi za
No, hii ni waliosema ni Michikichini wanauza Ilala hapa.
Mabichi mengine, Beach Boys wa feri. Lucky Rangers kote walikuwa wanaogopwa, lakini walikuwa wanatoka ni Mabichi Boys. Mabichi Boys kwanza, kama walivyosema mwanzo, watu ambao wanakula vitu yale seafood ya baharini. Huku washazoea kula chips na mayai. Si hatuli chips mayai. Si tunakula supu za samaki, supu ya mkunga, tunakula vitu vile vitu vyenyewe vya asili.
Ngari ngunguri.
Ngari ngunguri, vitu havina dawa. Ndio vitu tunakula sisi. Hapa kama mimi na miaka mingi lakini naona kama kijana.
Tia pweza sana bana.
Pweza sana. Piga sana mkuyati.
Mwenyekiti, mimi nimekuelewa, unaongea vizuri sana mwenyekiti.
Sawa. Na mimi kabla ya kumalizia, uliniuliza swali moja akashindwa kukujibu akanitupia kwangu swala la kamati ya ufundi. Uzuri mzee wa kamati ya ufundi leo tulimuandaa. Karibu bwana, huyu ndio kamati yetu ya ufundi. Mzee
Mzee Chachandu.
Naam.
Nikupe saluti mzee Chachandu.
Safi kabisa.
Kwa nini wanakuita Chachandu bana?
Mimi bwana niita Chachandu kwa sababu mipango yote imekamilika.
Bana kwa mara ya kwanza nimekutana na Chachandu mtu. Hii hapa Chachandu. Mipango?
Yaani mimi nimeitwa Chachandu kwa sababu mipango yote imekamilika.
Na umebeba nini Chachandu?
Hizi ndio mambo madogo madogo ya ufundi. Haya ndio mambo madogo madogo ya ufundi.
Hebu niweke wazi, hii ni nini Chachandu?
Hii inatoka kwenye, ukisikia mgongo wa ngisi, kuna ngisi gome. Sasa mgongo wake ndio unapatikana hivi. Huu usione kama mgongo tu. Huu una mambo chungu mzima ya huu mgongo wa ngisi. Umeona? Sasa mimi ninachokisema kitu kimoja, watu wameyakanyaga. Tukiingia Sinda sisi tuna habari ngumu ndefu. Kwanza timu yetu itakuwa timu ya kwanza mkoa wa Dar es Salaam Inalala Sinda, inachukua mazoezi ya kiungo kule kisiwani Sinda, siku ya mechi ndio anakuja huku. Kule inapatikana mambo mengi kule. Kule kuna kitu kinaitwa mbuyu chupa.
Mbuyu chupa.
Shehe wangu, mbuyu chupa ushauona?
Kim mwenyewe hajaona.
Kana kule Sinda. Sasa huko kwenye mbuyu chupa huko wataona sijui hao watoto wadogo. Sikufichi. Hao timu zingine zote sisi tunawabeba ndio tunawapeleka huko kwenye mbuyu chupa. Sasa tutaweka kizuizi huko haji mtu, tunaita sisi wenyewe. Itakuwaje shehe wangu?
Wazee bana, leo sisi tunataka utupigie dua hapa kwamba bana hakuna anayekanyaga. Tupigie dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ili dua napiga kwa lugha ya Kiswahili. Kuanzia leo tunafunga watu wa Sinda ili watu wote wanaotaka tuwapeleke kule Sinda wasije. Sisi wenyewe tumeingia hivi sasa. Kwa hali zozote, kwa hali yoyote. Tunasema watu wa Sinda wenyewe, vijana wote, dua hili linawafikia. Na nyinyi wageni, hakuna mtu atawagusa, Mwenyezi Mungu atakulindeni. Kwa hilo linatosha kwa leo fupi.
Haipingwi mambo
Kingine leo kwa kuwa umekuja hichi nitakupa wewe, utaondoka nacho.
Mpe ondoke nacho.
bana. Sasa hebu nipe masharti. Nipe masharti wakati
Masharti ya kina tabu. Hichi masharti yake nitakupa baadaye tukiwa wawili, sio kwenye speaker.
unajua wanatuangalia. Oya wanangu, mimi leo nimepewa, nimezunguka Masoko Cup misimu mingi lakini sikuwahi kukabidhiwa hichi.
Umepewa. Unaona?
Leo nimepatiwa hichi, kinatoka kwenye mgongo wa nini?
Mgongo wa Ngisi Gome. Yule Ngisi Gome, huu ndio mgongo wake huu.
Kamlete ngisi, mlete ngisi tukuonyeshe.
Bana, ngoja aletwe ngisi, ngoja aletwe. Kwa hiyo hii bana, matumizi yake nimeambiwa nitaambiwa nikiwa mbali ya microphone, au sio? Bana, oya mimi nitawasumbua nyie mjue.
Ina mambo mengi hiyo.
Hii ina mambo mengi.
Mambo mengi sana.
Oya mimi nitawasumbua mjue. Mimi sio mtu mzuri kwenye haya mambo.
Sasa je, huyu Ngisi Gome mwenyewe ndio
Bana Gome, huyu ndio umekaa kwa hapa hivi.
huo ndio ngisi wenyewe Gome. Umeona kama umeliona hilo? Hilo, umeliona hilo live bila chenga.
Bana, inapigwa tambiko live hapa. Watu wazunguke bana, ipigwa tambiko.
Umeliona hilo? Umeliona hili? Umeliona hili? Linatoka kwa mgongo.
Sasa hapo Ilala atapona hapo.
Umeliona hili?
Ilala atapona kwa lio.
Walio.
Kwa tambiko hii
Na mzee wa Ndumba yupo. Mzee wa Ola Ola.
Vitu vya kuzamisha tu.
Mzee wa Ola Ola tunaye, anafichwa ndani ya Ngisigome.
aficho ndani ya Gisigome.
Toa Ngisigome, tunaandika Ilala, tunatia kwenye Ngisigome. Kama hili
No, turudie. Inatolewa hii, inatolewa.
inatolewa gome, wanaandikwa Ilala. Tunaandika na goli tatu, tunaficha kwenye Ngisigome. Kama Ngisi anaweza kutoa gome mwenyewe, na Ilala atatoka.
Hatuuzi nyanya sisi. Hatuuzi nyanya sisi.
Njoo mwanangu,
Si hatuuzi nyanya. Sisi tunawaambia Ilala. Si hatuuzi nyanya, Temeke Stereo. Sisi hatuuzi nyanya, sisi tunauza samaki. Sisi hatuuzi nyanya hapa. Tumewaambia.
Bana, huu ni msimu wa Masoko Cup 2026. Leo nimekabidhiwa kijiti hichi na mwalimu hapa, na ameniambia matumizi atanipatia nikiondoka, na nitaenda kuyatumia barabara. Ndugu yangu pale mzee wa Bunzi, kazi unayo, nishakabidhiwa mikobo, kazi unayo.
Naam.
Na kingine ni kwamba brother, wewe umetukaribisha afu umekimbia bana. Njoo zungumza, njoo zungumza. Njoo mwanangu. Njoo zungumza bana. Semaji unajikoki sana msemaji. Vipi?
Poa, mambo vipi?
Mambo ni aje? Wewe unaisemea hii timu
Mambo fresh. Mimi naitwa Saidi Ali, ni msemaji wa timu ya Sinda Island Market, na tumeamua kwa makusudi kuingia kwenye mashindano haya ya Masoko Cup.
Masoko Cup.
Lengo kubwa kulitangaza soko letu, japo soko letu ni kubwa sana, linajulikana mpaka kidunia kwa sababu ni soko la utalii na soko la watu wa ndani. Ina maana tuna kisiwa kikubwa kile watu kinaitwa Sinda, na tukakopi jina kutoka pale tukalileta kwenye timu yetu ili tutangaze na kuwapa fursa vijana wetu katika masuala mazima ya ajira. Kwa hiyo tumeingia na tumetoa wachezaji hadi mbali. Tumetoa wachezaji Zambia, Kongo. Lengo kubwa tunataka tufike mbali. Kama sio kuchukua kombe basi at least finali.
How are you, man?
I'm good, I'm good.
Good.
Yeah, we can speak Swahili, it's okay.
Where are you from? You can speak Swahili, it's okay.
Yes, yeah.
Unatokea wapi?
Zambia.
Zambia.
Football player.
Yes.
Unacheza position gani?
I'm a goalkeeper.
Ni goalkeeper?
Yes.
Screen protector.
Kabisa. Hapa sasa hivi kwa sababu tunataka tusaidie vijana ambao wanakuwa kwenye soka, na kama amesema tunataka tuwape kitu mashabiki ambao wengi hawana ule uwezo wa kwenda kuangalia mpaka kule tuseme viwanja vya ligi kuu. Kwa hiyo wengi tunataka tuwaletee ule mpira hapa hapa. Kwa hiyo na ni mengi tunataka tuwaletee mpira hapa, na tunataka tusaidie wale vijana ambao ndo wanakuwa.
Hapa Kujani, niseme safari yako inaweza kubadilisha pia future ya watoto wengine wa mtaa huu, au sio? Na tutakuona kwenye Masoko Cup pia, na kama ulivyotu promise pia ligi kuu tutakuja kukuona. Watakumbuka tulikuoje Masoko Cup.
Ndio.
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 Jina unaitwa nani?
Naitwa Nyambe.
Nyambe.
Yes.
Bana, nilikuwa na Nyambe bana. Sasa mimi namaliza kutoka mtaa wa Walengwa, lakini kuna wazee wawili wamekaa wananiangalia. Anyway, hawa tutawahoji siku nyingine. Mimi naitwa Vance tu kutoka hapa Kigamboni. Nafikiri umeona nimekabidhiwa mali, sasa mtanitafuta wenyewe. Tukutane uwanjani.
Masoko Cup 2026. Hii sio ligi ya masiara, hii ni pambano la undava, ubabe, kujitangaza kwa masoko yote Dar es Salaam. Ligi itakuwa ya moto kupita kawaida. Dabi zimeanza kuota mapema, tambo zimeanza kusikika kila kona ya jiji, na fomu za kushiriki zimeanza kuisha kwa kasi ya ajabu. Masoko makubwa yenye majina makubwa tayari yamechukua fomu zao mapema kujiandaa kuonyesha ubabe kwenye Masoko Cup mwaka huu. Soko lako litasimama wapi msimu huu? Mtabaki kuwa watazamaji wakati wengine wanachukua heshima. Hii ni nafasi ya kipekee kabisa kwa soko lako kuonyesha vipaji vya wachezaji wenu, kujenga umoja na ushindani wa kweli, kuchukua ubingwa, lakini kingine kutengeneza biashara. Kama hujiamini, weka pembeni brother. Chukua fomu sasa hivi, hakikisha soko lako la kuwa sehemu ya historia. Heshima ya soko lako, jina lako, mtaa wako. Karibu kwenye vita ya ubingwa.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia.